Okay bana, familia nzima ya Bibi Aziza inaamua kukimbia makazi yake kutokana na bwana mkubwa Jemo alizua taharuki ya kuitia mwizi. Hasa bwana mkubwa Jemo anasema hivi, mimi sijaiba bwana. Bwana mkubwa naye anasema sawa, hujaiba, lakini yule alitusaidia Feruzi ni nani? Bwana mkubwa huyu alitaka kujua Feruzi ni nani, lakini mwisho wa siku aliambiwa kwamba Feruzi aliwahi kuwa mchumba wa mjomba yetu. Haya ndio maneno alikuwa anasema bwana mkubwa Yusufu. Naye bwana mkubwa Yavuz alimfuata mama yake kumwambia, mama, tafadhali nakuomba turudi nyumbani. Lakini mama mtu anamwambia, mwanangu, mwanangu mimi kipenzi alishafariki muda mrefu, tafadhali nakuomba uondoke. Anataka kurudisha mlango, lakini mtoto mtu Yavuz anagoma, anamwambia mama, kwa kuwa sasa hivi napenda tubaki. Sikilizia ni nini kitakachomsibu bwana mkubwa Devran. Kisha Yavuz akaondoka. Sasa akabaki mzozo wa bibi wawili. Mama Devran anasema hivi, mwanae anafuata mkumbo wa bibi Aziza, lakini mwisho wa siku mama Uzumkaya anamwambia, sikiza, kama umechoka na kukaa hapa, chukua zile dhahabu ulizozificha na uondoke nazo. Huko nako Melissa anamwashia moto mama yake, akamwambia mama, wewe ulikuwepo katika mchezo, niambie wewe ndio uliyapanga haya mambo yote? Akamwambia hapana mwanangu, sio mimi. Naye mjomba, naye ulikuwa unafanya nini pale? Na sasa bibi akacharuka kweli kweli, akaanza kuwashia moto. Kwani mimi anza sasa kufukia na fukia mama na mtoto mtu. Mwisho wa siku afuata mjomba, nani nilikuona wewe ndio ulikuwa unaongoza lile genge la watu, nawe ulikuwepo? Anasema mimi sijakuwepo, mimi niliona tu anakimbizana nikafuata, mimi sijafanya chochote. Mwisho wa siku sasa mjomba akaanza kumtupia lawama zote mdogo wake Neka. Mwisho wa siku bibi Melissa kwa hasira akaanza kuvuruga vuruga vile vitu vyote, nachukia nachukia, na sasa naambia sasa naondoka na mtakuja kuniona tena mbele ya uso wenu. Mama nakuchukia sana, juta kuwa na mama kama nachukia nachukia nachukia. Mwisho wa siku Melissa akaondoka. Mwisho wa siku sasa huyu Neka akamfuata kaka, yaani kaka, lawama zote nataka nitupiwe mimi kaka. Mwisho wa siku anambia sikiza, ni lazima nikutupie lawama wewe ili mradi tuweze kuokoka. Unataka tukalale barabarani? Hasa kwa upande wa pili, familia nzima ilikaribishwa nyumbani kwa bibi Feruzi. Fidan alipaga akamuuliza hivi, hapa kote ni kwako? Akamwambia ndio, hapa kote ni kwangu. Mwisho wa siku bibie Aziza akamwambia tunakushukuru sana sana, naomba tafadhali tuendelee ndani. Bibie Feruzi aliwakaribisha, lakini mwisho wa siku Bahari alikuwa anatazama kwa upande wa juu, huku nako bwana mkubwa Devran hataki kabisa kukaa hapa, lakini bibi anamwambia tafadhali Devran, hatuna pa kwenda na kuomba tubaki hapa. Mwisho wa siku sasa Feruzi akawa anakaribisha wageni ndani, lakini Yusufu alimfuata na kumwambia hivi, nakushukuru sana kwa kuweza kunisaidia. Lakini bibi Bahari alifika hapa anambia hata mimi mbona hujanishukuru mimi? Sasa mwisho wa siku katika yale maongezi na Zela aliyasikia akaitwa, akamwambia tafadhali Zela, naomba ukutane na mwanangu. Sasa bibie akasema oh, kumbe huyu ndo mtoto wako. Sasa Devran akawa anakuja naye. Sasa mwisho wa siku bibie Bahari akaanza sasa kuongea maneno ya kashfa, lakini mwisho wa siku akamwambia tafadhali jamani, acheni na huyu mwanangu, hajazoea wageni. Mwisho wa siku sasa ikabidi bibie Feruzi akaribishe watu wote ndani. Naye Zela akamuuliza hivi, kumbe ndo kazi yako hii? Akamwambia ndio, mimi ni driver wake na bibie Bahari. Bibie Zela akamwambia hivi, Mungu akusaidie. Kisha bwana mkubwa Yusufu naye akaelekea ndani.